Yesu asifiwe.
Moyo wangu ukae
Jina langu naitwa Rev.G.Mwashako, nikihudumu St.
Amen.
Titus Wundanyi. Leo kabla hatujaomba, nataka uweke katika mawazo yako, nataka kuongea kuhusu mpango wa Mungu katika maisha yako. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda Mungu ajabu kulitukuza na kuliinua jina lako majina haya. Asante kwa mpendo huu. Tazama Bwana, uko na mpango mzuri na maisha yake. Ndiposa ujumbe huu sasa unakuja kwetu, tupe Bwana kuupokea. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Fungua pamoja nami kitabu cha nabii Yeremia mlango wa 29, ni mstari tunaujua sana, mstari wa 11. Nabii Yeremia 29:11. Biblia yangu inasema maneno haya: maana nayajua mawazo nayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, mawazo nayowazia nyinyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba Mungu anatuwazia mema, hata japo hali inakaa vile inavyokaa. Lakini nataka nikuhakikishie kitu kimoja, Biblia hii haisemi uongo, na maneno yanayoongea hapa ni ya kweli na yamethibitishwa na yamepasishwa, ni ndio na amina. Na kila neno la Mungu halitoki kwenye kinywa chake bure. Na asubuhi ya leo ni kana kwamba mawazo anayokuwazia, anayetuwazia ni mawazo ya mema. Yawezekana mwanadamu amekuwazia mabaya, yawezekana hali hizi zinakuwazia mabaya, yawezekana aliye karibu na wewe anakuwazia mabaya, lakini hakikisho tunalo leo ni kwamba Yeremia 29:11, thibitisho tunalo nalo ni kwamba hata kama wanatuwazia mabaya, kuna mmoja anayetuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Na anatuwazia mambo gani katika haya mema? Anasema mawazo Mungu anayetuwazia sisi, Bwana Yesu asifiwe sana, ni kutupa sisi tumaini. Wajua, saa ingine mwanadamu hufika katika kiwazo cha kuwaza tofauti kwa sababu amekosa tumaini. Hope imeondolewa. Wakati umetingisika, saa ingine mawazo ya unawaza tofauti, matumaini yameisha. Kuna jambo ulikuwa unatarajia lifanyike, halijafanyika. Ulifikiria kwamba ukimaliza shule utapata kazi, hujapata. Ulifikiria kwamba ukioa, ukiolewa ndio amani, haijaingia. Sasa unakuta matumaini yanaisha. Hata si ajabu dakika hii unakuta katika msukosuko ambaye tuko naye katika dunia hii, tayari kuna wengi matumaini yameisha. Lakini nataka nikwambie, hata kama inaonekana matumaini yameisha, kuna mmoja anayetuwazia mema kutupa sisi tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna nguvu fulani inaweza kuja katika mwili wa maisha yetu ya kutupatia sisi tumaini. Na Biblia inasema kwamba anatuwazia sisi kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, na mpango wake nini? Tumaini hili. Mungu ako na mpango, anataka tunawiri, tu prosper, kunawiri. Na kunawiri kwetu si kwa sababu ya pesa, lakini kwa vitu ambavyo vinavyoshikika. Hivyo naongea kwamba kitu cha kwanza kuwe na amani, kitu cha pili kuwe na upendo, upendo uonekane mahali umeondoka katika ndoa zetu na katika maisha yetu, mahali ambapo kumekuwa hakuna furaha, hakuna kicheko, watu wanaishi kana kwamba wako katika maombolezo, lakini Mungu anataka kuleta furaha na kicheko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kitu cha kwanza, Mungu wetu ako na mpango katika maisha yetu ya kwamba we can prosper, tunaweza kunawiri pamoja na fedha ndio, lakini pia our joy, furaha, kicheko ketu kikaonekane, tena upendo uonekane na tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena Mungu huyu anatupatia tumaini kwa siku zetu zijazo. Kesho yetu iko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tumaini ni kitu ambacho unachokiwaza cha kimbele na tena kina mafanikio.
kina mwisho wake ama kina kufaulu kwake. Ningetamani ukaone kufaulu. Unapokaa hivi, funga macho yako na uone kufaulu, usijione kushindwa. Na hiyo nguvu hutaipata kama Mungu wetu hatakuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini napenda kushukuru kitu kimoja ambacho nataka tuingie nacho leo. Ametupatia njia, formula ya kufikia ama ya kupokea matumaini haya. Anasema nanyi mtaniita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine ambayo yanayofanyika lakini kuna upande wetu. Ya kwanza, tusimame tukimuita huyu Mungu. Tumuite. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba ukicheza atapita, lakini kuna kumuita. Kuna hatua yetu ambayo inatakana uchukue wewe. Kama unataka matumaini haya na mstari huu uwe wa maana kwa maisha yetu, ya kwanza tuchukue hatua ya kumuita. Tutamwita wapi? Ni wakati tumekusanyika hivi, kuinua sauti zako kwa Bwana, kumsifu katika moyo wako wote, ukimuita tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumwita naye atatusikiliza. Mungu hakuna siku anaenda mteja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika janga hili Mungu wetu hayuko mteja. Wapendwa, tuinuke kama Kenya, tuinuke kama dunia, tumwite. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumwite naye atatusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu naye tukimtafuta, wapendwa, si wakati wa kuzembea, ni wakati wa kumtafuta Mungu. Amen. Tukimtafuta tutamuona. Ni kipindi kifike tumuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba tumwite na tumuone, na tukimuona maisha yetu hayatabaki jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati matumaini yamethibitika, wakati tumaini letu limeinuliwa, basi kitu kinachofuata ni amani. Tutakuwa na amani moyoni. Mpendo, umelia vya kutosha, umehangaika vya kutosha, lakini asubuhi ya leo nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu huyu anatuwazia mema, na kwa vile anatuwazia mema, basi tuchukue hali zetu sisi wenyewe, hatua zetu, tumuite. Kwa hivyo mpendo, uko hapo msichana, uko hapo mvulana, uko hapo mzee, matumaini yako yalifika mwisho, simama leo na kumuita Mungu na tumtafute kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo hatujaenda makanisani, ndiyo tuko hapo, lakini kuna mbinu nyingi hata kupitia kwa mtandao huu. Sajabu sasa uchukue nafasi hii kuacha vingine vyote na tumuite Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu tunapokuwa tunaendelea, hii ni sehemu ya kwanza. Tutaingia sehemu nyingine za kuendelea jinsi tutapofikia tujue mpango wa Mungu katika maisha yetu namna gani. Lakini kwa leo chukua hatua ya kumuita Mungu. Chukua ya hatua ya kuondoa hiyo blanketi ya kufa moyo, ya kuondoa hiyo blanketi ya maombolezo, ya kuishi kana kwamba hakuna kitu kinaendelea, ili usimame leo tukiita Mungu. Nataka nikwambie, nikuhakikishie, tukumuita Mungu kwa bidii, tutamuona, atusikiliza na atatupatia sisi tumaini, hasa wakati huu. Maana ukiangalia pale juu, wapendwa walifika kipindi mpaka wanabashiriwa, wanabashiri, wanainuka, wanafundishwa mambo ambayo hayako, miungu mingine inainuka, manabii wa uongo, wakaanza kutatizika wakitafuta watapata suluhisho namna gani. Lakini ndiposa Mungu akasema hapana kuyumbayumba, nitafuteni mimi, niko na suluhisho. Mpendwa, usikubali kudanganyika na mafundisho ya uongo. Simama katika Mungu aliye hai na Mungu atafanya mambo makubwa. Hebu acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, mpendwa huyu namkabidhi mikononi mwako. Ndiyo tumeyumbishwa, lakini asante, maana unatuwazia mema. Pangusa machozi, tupe kuona mpango ambao unatuwazia. Unatuwazia mema siku zote. Na nena Yeremia 29:11 iwe sehemu ya mstari katika maisha yake. Kwa jina la Yesu ninaomba nikitarajia. Mungu anakuwazia mema, tafadhali usiyumbe, na Mungu akubariki.